So let us as a Christian live knowing the facts.
Acha sisi kama Wakristo tuishi tukiwa tunaujua ukweli.
Mistake that happened from beginning,
Kosa lile lilotokea pale mwanzoni
because if he give devil chance
ni kwa sababu Eva alimpa shetani nafasi na akausikiliza ushauri wake.
and he listened his advice, We must be careful.
Lazima tuwe makini sana.
So you can see the message that devil advised Eve,
Ujumbe ule ambao shetani alimshauri Eva ilikuwa inaonekana kama ni kitu chema, lakini wakati wote kumbuka, shetani hawezi kubadilisha mkakati wake.
it was look like something good. But always remember, devil, he can't change his mission. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't forget.
Usisahau, usisahau,
Don't forget. Devil, he can't change his mission.
shetani hawezi kubadilisha mkakati wake na anajionea fahari.
And he's proud for it. There is no relationship between darkness and light.
Hakuna mahusiano kati ya giza na nuru.
There is no relationship between Jesus and Satan.
Hakuna mahusiano kati ya Yesu na shetani.
They can't stay one table.
Hawawezi kukaa meza moja.
Devil, no matter how it wear,
Haijalishi atavaa namna gani, lakini shetani ni shetani tu.
but devil is devil. Devil is devil. Are you a child of God?
Je, wewe ni mtoto wa Mungu?
There's the world song
Kuna nyimbo za kidunia na kuna nyimbo za kiinjili.
and there's the gospel song. Where is your portion?
Fungu lako liko wapi?
If you're sons of light, your portion is in the gospel song.
Kama ni mwana wa nuru, lako katika nyimbo za injili.
Jesus